Yakobo akimwangalia Raheli namna hii, shepu, uso, miaka 7 inanihusu, anaenda kuchunga. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, achana nao nyie mnaofuga mabanda, ng'ombe ziko kwenye mabanda, wale waliokulia kijijini wanajua unaenda polini kuchunga ng'ombe, ng'ombe mia, unaswaga, unakaa na jua linakubabua, hakuna cha maji, maji ni ya visima, na saa nyingine unaweza kupiga deshi mpaka jioni, unarudi jioni na ng'ombe. Ndio alivyokuwa anafuga Yakobo miaka 7. Hiyo miaka 7 sio apate hela, apate mke. 7. Biblia inasema kwa vile alivyompenda sana, akaona miaka 7 si kitu, akakomaa. 7. Najiuliza kwa kizazi cha sasa hivi, watoto wa kiume wa sasa hivi, nani anaweza akakoma miaka 7 kupata mke? Hawa wanaolelewa hawa wanaolelewa hawa. Hawa wanaovaa milegezo hawa, miaka 7, subutu. Hamna kitu hapa. 7. Sasa Biblia inasema akatumika miaka 7, ilipoisha anamwambia Labani, nipe mke wangu, ile miaka imeisha. Labani hakubisha. Biblia inasema akaandaa sherehe, wakapika chakula, akaalika watu, wakaja kusherehekea. Nikienda mbinguni nitamtafuta Yakobo mpaka nimkute. Alituangusha wanaume. Wachungaji wako hapa. Ndoa inafungwa kwanza kanisani, unapewa mke kabisa, ndio unaenda ukumbini kula wali. Unakuleje wali hujapewa mke? Yakobo alisherehekea hajapewa mke. Yaani yeye naye kama mgeni mwalikwa, wanapiga mapambio naye anaimba, anajua Raheli ngoma inakuja jioni mwanangu. Akala. Wakasherehekea. Alitakiwa apewe kabisa mke kwanza ndio ale chakula. Yeye wakala wali, anasubiri jioni, akatangulia geto. Anajua chombo kinakuja mwanangu. Na Labani akasubiri giza limeingia. Biblia inasema ilipofika jioni, manake giza limeingia, akampelekea Leah badala ya Raheli. Soma Biblia yako. Raheli alikuwa mzuri wa uso na umbo. Soma sifa za Leah. Biblia imeandika short and clear, alikuwa hafifu wa macho, nukta. Explain yourself by using geography, physics and chemistry. Kama kwa Raheli wamemuelezea, Biblia ilishindwa nini kumtupa sifa za Raheli? Maana yake shepu ielezee mwenyewe. Alikuwa hafifu wa macho, alikuwa na shida ya macho. Hata pata picha, anasubiri Raheli afu analetwa Leah. Na kosa la pili ambalo litanifanya nimtafute Yakobo kwa bidii, kosa la pili kwenye ubwabwa naweza nikamsamehe. La pili, Biblia inasema akalala naye usiku kucha. Asubuhi kuna kucha. Usiku kucha. Asubuhi anamtazama, kumbe ni Leah, sio Raheli. Kaa kwenye nafasi ya Yakobo, usiku kucha unapapasa, unaita na majina yote, honey, sweetie, baby, my apple. Wow, akili na hisia zinajua ni Raheli. Asubuhi kuna kucha ngoma. Biblia inasema akatoka asubuhi hiyo akamkimbilia Labani, si tulipatana Raheli, mbona umetuletea Leah? Labani anamwambia havitendeki hivi kwetu, huwezi kumuoa mdogo kabla ya mkubwa. Ukitaka kumpata Raheli miaka 7 mingine tumika ili umpate. Kwa vile alivyompenda sana, miaka 7 aliona si kitu. Miaka 14 anatumika kumpata Raheli. 14. 14 anampata Raheli badala anampata Raheli miaka 14. Aliyetakiwa kumpata miaka 7 anampata miaka 14. Sasa najiuliza, Yakobo kweli hata usiku kule hata sauti hukuijua? Naweza nikamuelewa, zamani umeme ulikuwa hamna, sawa. Vijinga vya moto vilikuwa hamna. Mliokulia kijijini nyosha mkono.
Msifanye mmekulia mjini, wengine sura zinaonekana kabisa za kibororoni, mnajikausha. Unakumbuka zamani umeme ulikuwa hamna wala hamna chata. Usiku wamama wa zamani walikuwa hawazimishagi moto. Wanaweka vile vijinga vya moto wanafukia na majivu. Ukiwa na shida ya kwenda toilet, unachukua kijinga chako kimoja unamulika mwanangu. Sasa najiuliza, hicho kijinga hakikuwepo amulike aone ni yeye au sio yeye usiku kucha. Haya, tunamcheka Yakobo. Tuulizane maswali afu niwape homework. Ulicho nacho ni Leah au ni Raheli? Ukimtazama mke wako, ukisampo hiyo ndio ulioitarajia. Ukimwangalia mume wako, unamuona Leah au unamuona Raheli? Ukiangalia kazi unayoifanya ni Leah au ni Raheli? Elimu ulio nayo ni Leah au ni Raheli? Ulitamani kuwa daktari na ukapambana kwenye masomo ili upate udaktari. Ulipofika form 4 kwenye njia panda ya kuamua udaktari, ualimu, unesi, uinjinia, form 4 shetani akabana kwenye kona. Geography ukapata A, Civics A, Kiswahili A, Math A, si ustawi mambo, si sayansi, sayansi ya jamii si ya nini A, Biology F, Physics F, Chemistry F, mengine yote ulipata A. Yale matatu ya kukupeleka kwenye udaktari F. Wakasema waliofaulu wapite mbele, ukapita, lakini unaenda na Leah. Wanataka uende udaktari, wanakuuliza kombi zako zimebalance, unakuja kugundua zimegoma. Sasa kwa kombi hizi nenda ualimu. Dokta nenda kwenye ualimu. Leah huyo mwanangu. Ulitaka kuwa askari, ukaenda kwenye udaktari. Sasa nadhani mnaweza mkaielewa vizuri. Pata picha, umeenda hospitali unakutana na daktari ambaye ndani yake Raheli wake ni askari. Unaingia tu mlangoni, anaanza kulalamika toka unaingia. Fanya haraka bwana, usijifanye unaumwa sana, fanya haraka. Wengine tumekuja toka asubuhi hapa tumeshachoka. Kaa hapa, usijilegeze bwana, kaa hapa. Yale maneno, homa inapanda yenyewe. Sasa kutana na daktari ambaye ndani yake ana Raheli wa udaktari. Elimu haitufanyi tuwe madaktari. Udaktari unaanzia rohoni. Uinjinia unaanzia rohoni. Uchungaji unaanzia rohoni. Haya mavazi wanayovaa juu yanasapoti kile kilicho ndani. Elimu inaboresha vipawa na karama zilizo ndani yako. Kwa hiyo unakuta ni daktari, alafu aliye na udaktari rohoni, ukiingia tu anavyokupokea mlangoni, anakuja kukuhagi kwanza, pole, utapona, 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 mbona hata umwi sana? Kuna aliyekuja hapa anaumwa kuliko wewe na amepona, wewe mbona mzima kabisa, unapona, unapona. Anakushikashika vile anavyoshikashika hivi, homa yenyewe hiyo inaondoka, hiyo hiyo hiyo, unapona kabla hujapewa dawa. Kwa nini? Ana Raheli ndani. Ulicho nacho ni Leah au ni Raheli? Mamangu na dadangu, kabla hujaolewa, sasa nikiolewa, na kwenye maombi ukaona mpangia Mungu, nataka Mungu nipe mwanaume mrefu, mwembamba, mwenye six pack. Na shetani ambavyo hana adabu akalileta lirefu, lembamba, lenye six pack, likajiunga na kwaya mwanangu. Likicheza sasa unasema jamani, jamani, mume si ndio huyu, mume huyu. Kumbe ni Leah. Na siku ya harusi ulijiona we ndio mzuri kuliko wote, ukaringa na shera lako. Na wachungaji hawanaga shida, unafika madhabahuni kwa mbwembwe na sauti ya kipasta, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Unasepa na Leah wako, unadhani ni Raheli. Haya, umeolewa sasa, tupe ripoti, unaendeleaje na mwenye six pack? Unaendeleaje? Sasa zingine unakaa kwenye corridor unamwangalia hivi, ndio huyu huyu au mwingine?
Alikuwa anakuja mpaka fellowship. Ulipomwangalia babangu, ulipomwangalia mke wako, ukamwona kwenye fellowship anaomba, ananena riki kikinditi. Msiwaamini kila anaonena kwa lugha. Hata mapepo yanajua kunena kwa lugha. Sijakosea ninachosema. Hata mapepo yanajua kunena kwa lugha. Na ndio maana ndoa nyingi za Wakristo zinavunjika kuliko hata za wapagani. Fanya utafiti sasa hivi. Kwa nini? Walikutana na Leah. Walikutania wapi? Kanisani. Wakakuta dada kanaomba yaba sekendateke. Jamaa za jamani, mke si ndio huyu jamani? First approach, kaja madhabahuni. Haya, tupe ripoti. Unaendeleaje? Ulienda kusoma sawa, tupe ripoti ya elimu yako. Sasa hivi hapo una vyeti karibu 4, afu vyote Leah. Ukaenda teaching college. Umemaliza college diploma, hamna ajira, ukaweka ndani. Ukaenda accountant. Una diploma accountant, imebuma, hamna ajira. Wakasema jamani, hotelia inalipa siku hizi, hotel management. Uko hotel management. Una diploma afu corona inakuja, hoteli hazilipi. Leah huyo. Sasa hivi unakopesha vitenge vya Kongo. Unauza karanga. Kwa hiyo unalea ya teaching. Unalea ya accountant wasibu. Unalea ya hotel management. Laili wako mpaka sasa hujampata. Afu giza linaingia. Kuna watu mmepata kazi lakini mkiziangalia hizo kazi ni Leah, sio Raheli. Na unakaribia kustaafu. Na ndio wale ambao anastaafu hali yake inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Anakufa kabla ya wakati. Watu sasa amekufa ghafla, hajafa ghafla, alishakufa zamani. Simama kwa miguu yako.